Ewane, uhali gani ndugu mpenzi mtazamaji, karibu katika magazeti ya leo, ikiwa ni Januari tarehe 8, 2022. Basi na mimi msomaji wako naitwa Jepson Paul, na bila kupoteza muda tuanze na gazeti la Nipashe ambalo linasema maonyo mazito ya Samia vijana wa CCM, aliyedaiwa kumuua mke na kukimbia mbaroni, na wachache kuwa kutokana na chanzo ndani ya chama. Na gazeti la Zanzibar Leo linasema Dr. Mwinyi, serikali inaendelea kuimarisha sekta ya elimu. Hili ni gazeti la Zanzibar Leo, na samahani kidogo kwa gazeti la Nipashe sikulikamata vizuri. Na katika gazeti hili la Zanzibar Leo linasema ujenzi wa masoko mapya kuwekwa saini wiki ijayo. Tuhamie gazeti la Mwananchi ambalo linasema hawatasahau moto wa Ndugai. Hili ni gazeti la Nipashe, ni baada ya Ndugai kuwa amejiuzuru. Basi haya ndio habari kubwa zilizoandikwa katika gazeti la Nipashe. Pia linasema watajwa tajwa kurithi mikoba ya spika bunge. Wametajwa tajwa hapo, kuna picha zao, na ni wale walioonja tamu chungu ndani ya uongozi wa bungeni. Na tuhamie gazeti lingine ambalo ni gazeti la Jamvi la Habari ambalo linasema Rais Samia asema vijana msitumike kukigawa chama. Miradi 12 kupeleka maji vijiji Manyara. Na gazeti hili hili la Jamvi la Habari linasema Profesa Ndalichako aagiza vijana wasikilizwe marekebisho kurekebishwa mitaala. Hili ni gazeti la Jamvi la Habari. Habari kubwa ambazo zipo katika gazeti hili ndizo ninakusomea. Kama unavyoona miradi 12 kupeleka vijiji 47 Manyara. Gazeti hili la Nipashe. Pia kuna picha ya Rais Samia akiwa akipewa hapo na kutoka na vijana wa CCM. Ilikuwa ni nishani ambayo ina maana. Sasa tuhamie gazeti lingine ambalo ni gazeti la Uhuru, lenyewe linasema hivi, linasema Rais Samia aonya vijana CCM, kama tulivyoona mwanzo kabisa kwamba Rais Samia amewaonya vijana CCM, na pia anasema Dr. Mwinyi akoshwa na wawekezaji Zanzibar. Msekwa aanika sifa za mrithi wa Ndugai. Hilo ni gazeti la Uhuru. Ikiwa leo ni tarehe 8 Januari 2021. Basi tuhamie gazeti lingine, gazeti la michezo kabisa, na lenyewe ni Mwana Spoti. Hili hapa gazeti la michezo kama unavyoona hilo hilo. Gazeti la Mwana Spoti nasema Pablo apiga chini wawili. Nabi ashtukia mtego wa baba Tunde. Hili ni gazeti la Mwana Spoti. Na pia gazeti hili la Mwana Spoti nasema Yanga Simba kazi ipo, wote wametoka draw jana, kama unavyofahamu walitoka draw. Walitoka draw, Yanga katoka 2-2, alafu Simba akatoka 0-0, kitu ambacho watu wengi wanajiuliza maswali jinsi gani ambavyo wamefaulu. Tuhamie gazeti lingine la michezo ambalo ni gazeti la The Champions, kama unavyoona nasema Fili asaini Yanga, Sako Chama wapo jeuri, waipa jeuri ubingwa Simba. Hili ni gazeti la The Champions, na gazeti linasema Yanga vs Azam, Simba na Mungo nusu finali Mapinduzi Cup. Hiyo ndio ratiba zilizopo. Muziki wa Simba wamtisha kazi Mapinduzi Cup. Hizo ni habari zilizopo katika gazeti hili la The Champions, ikiwa leo ni tarehe 8 Januari 2022. Basi chao. Kikubwa naomba uweze kusubscribe kusudi mambo yaweze kwenda sawa. Asante.